Msingi ni kusema kwamba kila mmoja wetu ni mgonjwa mtarajiwa wa COVID-19. Kwa hiyo ni vizuri kuchukua tahadhari na kujikinga kwa umakini zaidi. Kwa kutumia barakoa, nawa mikono yako kwa maji tiririka na sabuni. Vile vile epuka misongamano isiyokuwa na tija. Hii kitu safari hii si mchezo. Kwa hiyo ni muhimu watu tukatilia maanani na kusikiliza yale ambayo wataalamu wetu wanatuambia. Na kama umeitwa kwenda kupata chanjo, kapate chanjo. Hii hofu kwamba wanataka kutuua watu weusi sijui kitu gani, hakuna vitu kama hivyo. Chanjo zimetokolea maisha mengi sana. Na hii ya COVID haina tofauti na zingine. Kwa hiyo ni muhimu kufanya kile kilicho sahihi. Kwa hiyo ni swala la kukumbushana tu, kwa sababu huu karibu mwaka sasa hivi. Hii mara inakuwa kama vile uko kwenye COVID-21 sasa hivi. Lakini ni muhimu kwamba tukaa tunakumbushana kwamba haya mambo, hii tatizo bado lipo, bado hatujafika mwisho. Kwa hiyo ni vizuri kujiandaa na kujikinga. Tujilinde jamani, tujilinde, tujilinde wenyewe, tulinde familia zetu, tuwalinde marafiki zetu, jirani zetu na nchi zetu. Sawa bwana. Mimi ni hicho tu nitaka kuwakumbushia, mkae kwa amani, tufanye lile lililo sahihi. Asanteni sana.